Nipo katika shughuli ya DULLAH MAKABILA hapa maeneo ya Chamazi. By the way, huyu ni mjomba wa ZAYLISSA ambaye ni mke mtarajiwa wa DULLAH MAKABILA. By the way, mwamba anajua kulisakata kabumbu. Bana, shikamoo.
Marhaba, salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Hongereni bwana, binti yenu ameshakuwa mkubwa hivi sasa.
Jambo la kheri, tunashukuru bwana.
Ndoa na DULLAH MAKABILA, kitu ambacho alikuwa anakitarajia katika udogo wake wote, kama angekuja kuolewa na msanii mwenzake hivi sasa.
Unajua haya mambo ya ndoa huwezi kuyapanga. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupanga. Kwa hiyo kama walikutana wenyewe na
Angalia huko.
akaja kujitambulisha na wakahitaji kumke, basi na sisi tukamkabidhi mke, basi haina hata shaka.
Sawa. DULLAH MAKABILA ni msanii ambaye hana skendo skendo katika mahusiano. Sio mtu ambaye katembea na wanawake labda kusikia hivi na hivi na hivi. Unajivunia kuona unamwozesha mpwa wako kwa mwanaume ambaye mstaarabu licha ya kuwa anafanya kazi ya muziki. By the way, mtu akiwa mwanamuziki lazima azungumziwe, lakini maisha yake binafsi Dulla ni mtu fulani hivi mpole sana. Unajivunia hilo swala?
Ni jambo la kheri kwa sababu sijawahi kumsikia kweli na maskando, na mimi wala sijawahi kumfuatilia kivile. Lakini kuanzia hapa sasa nitaanza kumfuatilia kwamba ni mtu wa namna gani. Lakini mambo watu wa miziki mara nyingi huwa siwafuatilii sana. Kwa sababu siko kwenye fani ya huko, kwa hiyo kidogo na kwa siwafuatilie fuatilie sana wanamuziki, ila naonaga tu kwenye mtandao. Kwa hiyo sijawahi kumsikia na kashfa kashfa. Kwa hiyo tuone hapo itakavyokuwa, tuwaombe kheri.
Kitu gani ambacho unatamani kuambia DULLAH MAKABILA azingatie katika ndoa, siri ya kudumu katika ndoa hasa na mpwa wako?
Mimi ninachodhani katika ndoa wanatakiwa wavumiliane, wasikizane, wasisikize maneno ya pembeni, ile ni sumu kubwa sana. Kwa hiyo wao kwa wao wanatakiwa wao wenyewe wajiheshimu kwanza, halafu waangalie sana mambo ya simu, mitandao hii. Mkiifuatisha sana inaweza kuwavunjia ndoa zenu, lakini mkiipuuza basi mnaweza kufika mbali katika ndoa. Na uvumilivu tu, samahani nyingi, tafadhali tusameheane mpenzi wangu, ndio mambo ya ndoa yanavyotaka. Lakini
Bahati mbaya niliteleza bwana.
jambo kama hilo, kwa sababu unajua hakuna ndoa ambayo haina misukosuko. Hata sisi pia tumepitia kwenye misukosuko, lakini tumeweza kuvumiliana. Kwa hiyo na wewe wajitahidi wavumiliane tu, jambo likitokea basi wakae walisawazishe. Hakuna haja ya kusema kwamba labda hili jambo limekuwa kubwa sana au mwambie huyu, alafu waepuke sana hii mitandao, mambo yao wayamalize wao wenyewe ndani, wasitake yani kuyatoa nje. Unajua ukishatoa kwenye mitandao ndio inaleta matatizo, chuki zinaanzia hapo. Kwa hiyo mimi nadhani wao wenyewe wajitahidi, yani wanapofunga ndoa wakisema ni mke na mume sasa, kwa hiyo wajitahidi siri zao wenyewe waziweke ndani, sio kila kitu akitoa kwenye mitandao. Ile ni hatari sana.
Mjomba, mimi nakushukuru bwana.
Asante sana.
Bana, kama unavyoweza kuona kitu katika shughuli hapa ya ZAYLISSA. Tunamfuata mamake na ZAYLISSA kidogo tu. Mama, shikamoo.
Maraba.
Sisi wageni bwana DULLAH MAKABILA, ndugu yetu katuambia leo anakuja kumuoa malkia moyo wake. Shikamoo kwanza.
Maraba, kwema.
Safi, hongera bwana, siku ndio imefika leo.
Haya, asante, nashukuru.
Najua furaha uliokuwa nayo haiwezi kuelezwa.
Furaha siwezi kusema
Amekuheshimisha Zai
sana, nashukuru.
na umefanana naye by the way.
Asante.
Okay, sawa. Niambie, kwa jinsi ambavyo umemkuza binti yako, unavyomuona Dulla atakuwa amepata mwanamke wa aina gani?
Dulla atakuwa amepata mwanamke bora.
Kila kitu iko full package, mapishi, tabia.
Kila kitu.
Sawa. By the way, watu wengi wanamfahamu Lisa, anaonekana ni mwanamke ambaye ni mpole sana. Sio mtu ambaye mwenye zile, yani lifestyle yake ni mpole sana. Is it true kama watu wanavyodhani kwamba Zai ni mtu mpole?
Zai mpole sana. Zai ni mpole. Yaani Zai hapendi karaha karaha za mauzi.
Okay, sawa. Neno gani ambalo huwa unamsisitizia mwanao ama umeongea naye mara kwa mara kabla ya kwenda kuolewa siku ya leo? Ulikuwa unamwambia jambo gani la kuzingatia katika ndoa?
Nimemwambia tu mwanangu, naomba upate mume aliyokuwa bora, chagua mwanamume aliyokuwa bora. Ni bora upate mwanamume maskini lakini uwe na amani kuliko kupata mwanamume tajiri ukawa mtumwa.
So kwa DULLAH MAKABILA alivyokuambia kwamba ana amani mwanao.
Yaani ana amani zote. Na ndio maana wakakubali mpaka wakakubaliana kuoana kwa sababu alipata wanaume mbalimbali aliwakataa. Amemkubali DULLAH MAKABILA.
DULLAH MAKABILA ni msanii, mwanao ni msanii, lakini kuna tofauti. Yule ni mwigizaji, mara nyingi anakuwa hafanyi show yeye. Anaigiza kama mafanso wa kiume wako tu kwenye simu anamwangalia. Dulla anaimba. Kuna watu wengi sana na wivu ndio mapenzi. Wivu ndio kidonda chenyewe. Umemsisitiza mwanao namna ya kucontrol wivu kwa sababu Dulla atacheza kwenye stage, wanawake watamfuata kucheza naye, meseji za wanawake mashabiki kumsumbua. Ulimwambia hilo swala namna ya kulishepo?
Nimemwambia Dulla ni wa kwake sasa hivi, hata akipanda mwanamke kwenye stage, lakini akitoka pale ni wa Zai, ni wa Lisa.
Sawa.
Kwa maisha ya Dulla, miezi kadhaa nyuma au mwaka mmoja uliopita nyuma, alikuwa katika situation za ndoa yake iliyopita kule. Ulimjenga mwanao kisaikolojia kwamba yale yamepita, wewe deal naye sasa hivi Dulla, yale ya nyuma hayakuwa riski, ndio maana yakapita. Umejaribu kumjenga katika hilo swala?
Nimemwambia yote hayo. Sababu mimi mama yake nina ndoa kwa mume wangu, kwa babake yeye na miaka 30. Sasa na yeye nilimuhusia mwanangu kakae kwenye ndoa kwa Dulla miaka 60.
Sawa. La mwisho kabisa mama, sababu najua una vibe, furaha na umependeza, alifanya makeup hajakosea na mama bado kijana. Cha mwisho cha kumaliza ili hapa kwamba neno gani ambalo unawaambia wale watu ambao hawapendi kumuona Zai akiwa na furaha, especially labda maybe wanaume wake wa nyuma, kwa sababu of course Zai ni mwanamke mzuri sana, anapopiga hatua wale ma haters ma ex nyuma lazima waumie kwamba bana, kumbe nilikuwa namchukulia poa, watu wamethamini dhahabu katika mchanga ambao ulikuwa umejificha. Kitu gani cha kuambia ma haters?
Naweza mimi nimwambia tu Zai, Dulla anakupenda, nawe ukampende. Dulla ndio mume wako, naona ulioandikiwa naye.
So ma ex hawana tena nafasi vizabini.
Hawana nafasi. Na ndio maana akamchagua Zai. Kwa sababu Dulla anakaa mjini huko Tabata, huku kwetu ni Chamazi, ni mbali sana, lakini walitafutana mpaka akapatana. Zai riziki yake ilikuwa kwa DULLAH MAKABILA na Dulla riziki yake ilikuwa kwa ZAYLISSA.
Mama, mimi nakushukuru. By the way, bwana muoneshe mama, muoneshe mama. Mama mzaa chema, mama mzaa ZAYLISSA, eh? Hii ndo harusi bwana, ukisikia harusi ndo hii. Mama ana busara, mama ana hekima. Kama mama ana busara. Huku ndo watu ambavyo wanaandaa mapishi, wanaandaa misotojo, namna gani ambavyo siku ya leo itakavyokuwa. By the way, one of the best siku special kabisa siku ya leo ambapo DULLAH MAKABILA bwana anaoa ndoa yake ya pili, na umeweza kumsikiliza mama mkwe, mama wa ZAYLISSA, huku watu wanaandaa vyakula, wanaandaa maanjumati. Michael, sogea bwana, watu waone namna gani ambavyo siku ya leo mambo yanakuwa mazuri. Mimi niko hapa kukuwakilisha kwamba naonja chakula cha leo nije kukupa majibu. By the way, ndo harusi inafanyika, watu hapo wanaandaa. Unaona watu wamejiandaa kabisa, misosi, mambo yamekaa vizuri. Watu wamependeza kweli kweli. Ehe.